Basi nikapenda, nikawa naenda sasa kila muda nikawa naenda.
Mm.
Siku moja nikakutana na mtu ananiambia panda kwenye gari nikupeleke kanisani, kiasi kwamba kitu ambacho hakijawahi kutokea.
Yeah.
Nikamwambia hapana, mimi kanisani nimeshafika, sio mbali, ni hapo tu.
Mm.
Yaani kitendo cha kumwambia ni hapo tu, kuja kugeuka hivi, yule mtu hayupo.
Yeah. Hayupo wala gari hayupo.
Hayupo wala gari haipo. Na pale yani naona tu kuna mama anauza kibanda chake cha nyanya.
Yeah.
Kwa nilianza kusema hapa inabidi nikaze buti. Wakati naendelea kukaza buti, yakaja kumuingia mzazi sasa.
Mm. Mzazi.
Mzazi ambaye ni baba. Baba siku hiyo alikuja akaitisha kikao, ukoo ulikaa.
Mm.
Ulivyokaa ukoo, wakawa wanapigiana tu simu kwamba sasa hivi mimi nikawa naanza kusema, nikaanza kutamani sasa kuhubiri.
Mm.
Yaani nikawa natamani jinsi anavyoongea mchungaji na mimi siku moja niongee.
Yeah. Okay.
Yaani natamani vile wanavyoimba mama wachungaji na mimi siku moja niimbe.
Yeah.
Kweli nakumbuka siku moja nilipewa mic nikaimba, japokuwa kwa hivyo hivyo wengine wakasema huyu bado ana matatizo.
Mm.
Basi mwanzo ukaanza kuimba ukashangaa mkono umekataa, mic inatetemeka. Kwa hiyo maana yake ni kwa bado vifungo havijatoka.
Okay.
Basi alivyomwingia mzazi kwanza kwenye maombi ya Omega, wasijamalizia pale ili mtu aweze kupata picha na kuelewa vizuri.
Mm. Yeah.
Nikaenda mimi nikavaa koti langu tu, shana zangu nywele, nilimwacha mtoto nyumbani.
Mm.
Nikaenda, mama akaniambia utakuja unisimulie huwa wana mega nini?
Sawa.
Maana na yeye haelewi Omega ni nini.
Okay. Yeah.
Basi mimi nikawa nimeenda, kanipa na nauli na hela ya kula, kwa sababu tulikuwa tunaingia muda mrefu, saa 8, saa 9 mpaka saa 12. Oh. Umeme.
Lakini bado iko hivyo.
Oh.
Eh?
Inaonekana vizuri.
Sawa, huh?
Sawa. Basi nikasema hapa inabidi niende nikaangalie haya maombi.
Mm.
Nikaenda, kufika pale nikamtafuta mtu mmoja nieleweshe, nina kiu ya kuelewa kwa habari ya Omega.
Okay.
Akanielewesha, akanianza kuniambia soma Ufunuo 1 pale 8 utakutana na neno sema Alfa na Omega. Kwa Alfa ni mwanzo wa Mungu, Omega ni mwisho. Kuna mambo leo hata vifungo vyako vitakatika. Kwa akaanza kunielewesha yule mchungaji, akanielewesha sana, na mimi nikasema sawa kabisa, nimekuelewa.
Yeah.
Maombi yakaanza.
Mm.
Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa.
Yeah.
Maana yake tunaalikwa Jumapili au Jumamosi twende tukaandikishe majina ya ubatizo.
Yeah. Okay.
Muda huo nyumbani nimeacha vuguvugu la mzazi kuuliza, ushawahi kuona hospitali mgonjwa akienda baadaye anang'ang'ania hospitali?
Yeah, shakutokea.
Basi nikasema hapana, sijawahi kuona. Nikamjibu tu, alafu nikawa nimeondoka. Kwa hiyo baada ya pale nikaanza kuona tumbo linajaa, linajaa kabisa.
Mm. Mm.
Nikasema hapa niende uani. Wanaitwa sasa, nasikia wale wanaotaka kubatizwa. Nasikia kweli kwenda kubatizwa, lakini yani kama vile kuna kitu kinaniambia toka nje.
Mm.
Tumbo linavuruga, linachanganya, koo linabana, nasikia jasho, nasikia baridi. Sikuguswa na yule mchungaji, sikuguswa kabisa na jambo lolote.
Mm. Mm.
Basi kilichofuatia nikasema ngoja kwanza niende uani. Kuna mtu nilikuwa nimekaa naye, yeye kidogo alikuwa anatamani apate muujiza wa mtoto.
Mm. Anatamani miujiza.
Anatamani miujiza, hajawahi kupata mtoto.
Yeah.
Sasa nikawa nimemwachia vitu vyangu, nikaelekea uani. Fika uani nikatapika, nikakaa sawa. Nikajitahidi kujisaidia lakini ikawa ngumu.
Yeah.
Kwa hiyo ikabidi niondoke, nirudi tena kanisani. Wakati nimefika tu kanisani pale nikasikia kama kuna vitu vinachemka tumboni, vinafanya kar, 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 kama vile kuna shilingi fulani zinalia tumboni.
Unazisikia?
Nazisikia.
Ehe.
Basi baada ya hapo nikatapika kama ndoo nzima.
Yeah. Yeah.
Nilivyotapika ikatoka shilingi 20.
Mm. Mhm.
Ikaja ikatoka 50.
Yeah.
Ikaja ikatoka shilingi 5 na hirizi nyeusi.
Ukazitema.
Nikazitema.
Yeah.
Basi baada ya kuzitema sasa, ndio unajua kuna yale makanisa ambayo unakuta watendakazi wako sharp.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa ni habari ya kanisa zima kwamba kuna mpendwa huku amepata, yani ni muujiza wa ajabu.
Okay. Yeah, yeah.
Kwa hiyo sehemu zote mitandaoni, kwa redio ya wale watumishi wa Mungu, ikawa ni mimi tu.
Mm.
Sasa alikuwepo ndugu yangu nyumbani, ndugu yangu Muislamu kabisa ambaye haamini hivi vitu.
Yeah.
Mama yangu akapigiwa simu na yule ambaye alitupeleka hiyo siku ya kwenda.
Yeah. Yeah.
Basi huyu ndiye kwa naye, maana wakati natapika nasikia wanavyoongea ila simuelewi.
Yeah.
Ananiambia dada, dada si unitapikia mimi niweze kupata hata huo muujiza wa matapishi tu niyaombee, na mimi siku moja nitatapika kama akijua mimi ni mjamzito.
Mm.
Kumbe mimi nipo kwenye operation nyingine kabisa.
Ah, okay. Yeah.
Basi zile senti 20, shilingi 50 na shilingi 5 zikawa zimedondoka pamoja na hirizi nyeusi.
Okay.
Wakawa wamezichukua, naendelea kutapika, watu wanaendelea kupata habari, waliochukua kwenye video walichukua.
Mm.
Basi imefika usiku sasa, ilibidi wanitafutie usafiri nirudi nyumbani.
Okay.
Niliporudi nyumbani, basi mama tu alifurahi akashangilia kwa sababu naenda sasa nafunguliwa pole pole.
Yeah. Yeah.
Basi muda huo bado mzee anazungumza vile vile kwamba ushawahi kuona mtu mgonjwa ameenda hospitali na akang'ang'ania hospitali, kwa hiyo anatakiwa arudi kwenye imani yake.
Mm.
Yaani maana yake nirudi kwenye Uislamu kwa kuwa nimeshaanza kuonesha dalili za kupona.
Ah.
Hawajui sasa kuna vita kubwa na maandalio makubwa ya kifo kinachoandaliwa kuliko hata kile ambacho nimeandaliwa.
Yeah.
Basi ikawa sasa ni kwa pigiwa simu ndugu watu wa Tanga, huyu sasa hivi ameshakuwa ameritadi, wanaita kuritadi, maana yake kutoka kwenye Uislamu, kumkana Allah kuingia kwa Yesu Kristo ambaye ndio huyo Isa bin Maryam.
Mm. Okay.
Basi mimi kwa kweli roho yangu sasa imeshahamia upande mwingine. Yaani hata angeongea nilikuwa simsikii.
Yeah. Mm.
Hata angeninyima chakula nilikuwa naenda vivyo hivyo.
Okay.
Basi ikafika tena usiku, kwa sababu walikuwa wana redio, kwa hiyo tulikuwa tunasikiliza maombi usiku.
Okay.
Nikasikiza yale maombi tena usiku wa manane. Hapo sasa na kwenyewe nikasikia tena tumbo kama lina gesi, yani kama kuna mtoto anacheza.
Mm.
Nikasema hiki ni kitu gani? Mdogo wangu alikuwepo anaitwa Mariamu.
Yeah.
Nikamwambia Mariamu, nitafutie kopo uniwekee sasa kopo, maana siwezi kwenda nje. Nimeenda uani, nimejitahidi kuchuchumaa, naona hamna. Yaani nimefanya kila namna, jasho linanitoka.
Yeah.
Baadaye nikatapika tena, kikajaa kindoo cha lita 10 maji tu.
Okay.
Na nilikuwa mnene sana, yani nilikuwa nikikaa kuja kuinuka ni ngumu, maana yake ni zile, yani kule kuzimu kule ilikuwa inatupa shida ya miili.
Okay. Sawa sawa.
Basi wakati nimetapika pale, ile ndoo imejaa maji, akaenda kumwamsha mama. Wakati anaenda kumwamsha mama, nikajikuta sasa nachuchumaa sasa, maana nasikia kuna kitu kinatoka kama kizito sana.
Mm. Mm.
Nikawa nimeweza kujisaidia hii sindano hii. Hii sindano kama wanazoshonea weaving, okay, wale watu wa saluni ndefu.
Sindano. Okay.
Nikawa sasa imeshindwa kutoka.
Mm.
Nikisema nikae itarudi.
Mm.
Ikibidi nilale sasa, nimuite mdogo wangu aje kuivuta.
Okay.
Kwa hiyo akaja akawa ameivuta ile sindano akaviweka hapo.
Mm. Mm.
Muda huo kule kwenye ile kanisa jingine, kwa sababu huku nilianza kusumbuliwa, naambiwa sasa kahamie kanisani, kakae kanisani huko, nisikuone tena hapa nyumbani.
Yeah. Ah, mzee.
Yule mchungaji tu aliniambia kwamba kwanza akanikataa, wewe sio mtoto wangu.
Mchungaji.
Hapana, mzee mwenyewe.
Ah, mzee. Okay.
Kwa na mimi kwa ule ujasiri wa Kristo, maana nimeshaanza kuona mbona huku ni kila nikiombewa sianguki. Sababu nilikuwa kila nikienda sokoni, yani naangusha hela huko huko, naanguka kama kifafa na naleta nyumbani.
Yeah.
Kutembea kwangu ilikuwa ni ngumu sana. Hata nikitoka ni unatoka kwa ulinzi.
Yeah.
Nikamwambia lakini mzazi, mimi nimepona, naona niko sawa, ngoja niendelee endelee, nitarudi tu.
Yeah.
Akasema hiyo hamna, mtu unapoenda hospitali huwezi kung'ang'ania hospitali. Akiamini yeye kwamba pale ni hospitali, yani msemo wake ulikuwa ule ule. Basi mimi nikasema kwa kweli baba, siwezi kurudi kwenye imani yako tena, na hapa nategemea mwezi wa 4 kubatizwa.
Okay.
Na sijajua nitabatiziwa kanisa gani sasa.
Yeah.
Niko tu ila najua mwezi wa 4 nitabatizwa.
Mm. Mm.
Basi kaenda kwa watumishi wa Mungu, nikaongea nao, jamani, mimi nyumbani ni hivi na hivi, nahitaji hata hifadhi ya muda, baada ya hapo nitajua nifanye nini.
Na kwenyewe ikashindikana. Yaani kote kote, wala siwachukia watumishi wa Mungu, ni ugumu wa yale majini.
Okay.
Hata mtumishi roho yake inakuwa ngumu kupokea haraka haraka.
Yeah. Yeah.
Kwa vifungo ulivyo navyo anahisi huyu asije akanitafuna hata usiku.
Mhm.
Basi nikaondoka sasa. Nakumbuka siku nililala sehemu tu kule nje, kule ambako uliweza kupaona, nililala kule.
Ah, okay, sawa.
Basi asubuhi nikaamka, nikawa natembea tu njiani, nikakutana na mchungaji mmoja, akaniambia twende kanisani. Nikamwambia hapana, nikienda nalala huko huko, yaani ninakuwa na wasiwasi. Basi nilipofika pale, yule mama alinikarimu tu vizuri, akanisaidia, akaniombea tena.
Mm.
Nikapigiwa simu sasa kama Mungu tu kwamba babako amesafiri, ameenda kwenye kazi zake. Kwa anafanya kazi huko Burundi, Rwanda, wapi.
Mm. Yeah.
Nikarudi nyumbani kwa muda wa miezi 3 hakuwepo.
Yeah.
Basi mama mmoja akapita, lakini muda huo najisikia natamani kwenda kanisani, sina nauli na huwezi kupewa nauli kila siku, ni mtu mzima na hauna cha kufanya, haujui ufanye nini.
Yeah.
Hata ukipika kitu hapo watu wanaviogopa paka vitu vyako, yule ana majini yule, atawaambukiza majini.
Okay. Okay.
Basi kwa kweli baada ya muda Mungu alikuwa mwema.
Mm. Mm.
Baba akapigiwa simu akaambiwa tena kwamba tunatakiwa tumpeleke kanisani maana majitu yake bado yanasumbua.
Mm.
Nakumbuka siku hiyo niliagizwa kitu nipeleke.
Mm.
Sasa kumbe kwenye kile kitu ile jini lilikuwepo pale.
Uliagizwa kitu na nani?
Niliagizwa na mama jembe.
Okay.
Yaani nilihamishe nilipeleke sehemu.
Mm.
Ile kwenda kulishika tulikumbana na shoti ambayo ilirusha juu mpaka chini.
Okay. Okay.
Mama pale akaanza kukemea, akaanza kuomba, nikazinduka.
Mama alikuwa ashajua kuomba?
Mama amekulia kwenye imani ya AIC muda mrefu sana.
Ah, okay. Ah, okay, sawa. Mzee ndo Muislamu. Okay, sawa. Yeah.
Kwa akakemea akasema mimi uzao wangu hauna majini, sijawahi kuzaa watoto wa namna hii. Kwa hiyo akakataa, akasema nakataa, sina mtoto wa hivi mimi. Yaani kuna jinsi yeye anajua jinsi alivyoomba.
Mm. Yeah.
Nikawa nimezinduka, nimekaa, nimetulia.
Mm.
Nikamueleza ulivyoniagiza kuchukua jembe. Kuna mtu nilimuona yuko penali, alinibinua mara mbili nianguke, lakini nilianguka mara moja.
Okay.
Akasema ndo hayo hayo, akaanza kugomba sana. Basi hatimaye mama naye roho ikaenda kumpelekea huko huko sasa.
Mm.
Na ndio hapo sasa tulikuja kupata, tukaenda mahali pengine.
Mm.
Tulipofika kule tulipokelewa vizuri kanisani, tukaanza kufanyiwa maombi.
Kanisani? Okay.
Muda huo baba akiwa amekubali sasa tena nirudi kanisani niombewe, lakini nisihamie kanisani, yaani nisiwe mshirika wa kanisani.
Urudi kanisani uombewe. Yaani ukipona urudi kwenye Uislamu.
Wakiamini kwamba Mkristo na yeye siku ya mwisho atachomwa moto, kwa sababu hata uchinjaji wake wa kuku ni tofauti na wao.
Yeah.
Yaani ni watu ambao hawana imani.
Mm. Yaani ni watu waliopotea. Tafsiri yake ndio hivyo.
Ndivyo wanavyoamini.
Okay.
Basi tukaendelea na hayo maisha ya kwenda kanisani. Sasa tunasikia furaha, amani, yani mkirudi mnaimba tu nyimbo za tenzi za rohoni, mama anakufundisha pale, mnaimba. Mtaanza kwamba mnaimba nyimbo za misibani, manyimbo gani hayo?
Mm.
Kwa hiyo mnajikuta tena mmenywea. Kwa hiyo kila mtu anaenda kuimbia chumbani kwake.
Mm.
Basi niliendelea. Baadaye sikumwacha Yesu kwa kweli. Akawa amenikataa kabisa, akaniambia mimi sina mtoto kama wewe, mzee mwenyewe.
Nani?
Kwanza wewe ni mchawi, kwa sababu kuna vitu sasa nilianza kuwa ninaviongea vinatokea pale nyumbani.
Okay. Mm. Yeah.
Maana ni kama miaka mitatu miwili sasa nipo nang'ang'ana nang'ang'ana.
Mm.
Basi siku hiyo nakumbuka ilikuwa 2018. Maana yake alinikataa muda mrefu sana.
Mm.
2018 nikiwa Mlima wa Ahadi.
Mhm.
Nimekaa pale usiku wake aliniambia mimi huyu sio mtoto wangu. Na mimi kwa ujasiri tu, yani nilijikuta tu ninamwambia sawa baba, mimi sio mwanao, lakini yuko baba mwingine ambaye ni Mungu.
Okay.
Yesu mimi atanilea tu, anajua jinsi ya kunilea. Kwa hiyo ilimpa shida sana kwamba ameokoka, amekuwa na kiburi. Yani nilijisikia tu nimjibu hivyo.
Okay.
Na haikuwahi kutokea kumjibu, pamoja na yote alikuwa anazungumza, lakini nikamwambia mimi ni wa Yesu.
Yeah.
Kwa hiyo kama wewe umenikataa, Yesu atanilisha, atanivisha.
Okay.
Muda huo sijaanza hata kuimba, sijaanza hata kuingia kwenye bendi hizi, maana pale kanisani kuna bendi, sijaingia hata kwenye kwaya.
Mm. Yeah. Yeah.
Nipo tu, sijaingia kwenye kikundi cha kusifu na kuabudu.
Mm.
Basi ndani ya ilikuwa mwisho wa 2010 na yani katikati ya mwezi wa kwanza tumeshafanya mafundisho ya kubatizwa sasa.
Yeah.
Basi nikawa siku ikafika tukaenda kubatizwa.
Yeah.
Kaenda nikabatizwa ili kudhihirisha kwamba sasa mimi sio wa huko na ni wa Yesu.
Ni wa Yesu. Ehe.
Nikaenda nikabatizwa.
Yeah.
Kwenye ubatizo wangu hakuwa kushiriki hata mtu mmoja wa nyumbani.
Hayupo.
Yaani hata mmoja, maana yake hata kule ilitokea shida ziwani.
Mm.
Nilivyodumbukizwa kichwa changu kilianza kurudi kwenda ziwani.
Kivipi?
Yaani kuna ile wanakuambia unakufa na Yesu, unafufuka na Yesu.
Mm.
Sasa walivyoniambia kufa na Yesu, yani nilijikuta narudi nyuma kwa kasi sana kuelekea ziwani.
Okay.
Kwa watumishi ilibidi wanivute, waninyanyue.
Ah, okay.
Kwa sababu ni wakasema ni wale walikuwa wamekuja kuijia mtu wao.
Ah, sawa.
Kwa hiyo nikatoka pale, nikawa nilienda tu mimi kama mimi na gauni langu nikavaa, nikamendea mendea hivyo chakula cha watu wengine, nikawa nimekula, nikaenda nikajinunulia tu keki ya 500 ndani siku hiyo usiku na nadhani ni juisi.
Mm. Yeah.
Nikanywa, nikamwambia nakushukuru Yesu kwa kuwa nimebatizwa. Toka hapo nikaanza kuitwa Katrina sasa.
Okay.
Jina likapita.
Mm.
Basi nimekaa, baada ya muda mtoto wangu nilikuwa nimeweka cheti nadhani kwenye Biblia baada ya kupewa vyeti.
Yeah.
Siku hiyo nilikuwa tu nyumbani kwenye mwezi huo wa kwanza sasa.
Mm.
Namuomba Mungu aniletee mtu wa kunitoa pale hata japo kwa miezi 5, nikapumzishe akili na nimtumikie Mungu kwa amani.
Mm. Okay.
Wakati nimeomba yale maombi kama leo, kwa sababu muda mwingine chakula ndio hivyo na hakipo, yani mapito tu magumu.
Yeah.
Mtoto wangu akachomoa cheti akijua ni picha, akakipeleka kwa babu yake.
Okay.
Kwa babu yake kukitazama akakuta Katrina Ramadhani, sio Fatuma Ramadhani. Na kanisa lilombatiza ameamini kwa imani ipi ni Mlima wa Ahadi.
Eh. Yeah.
Mchungaji aliyembatiza sahihi yangu, sahihi ya mchungaji.
Eh.
Basi baba alichokifanya aliniita tu akaniambia, wewe unaitwa nani? Kama mimi naitwa Katrina. Yaani huogopi, unajibu kwa yaani una ujasiri.
Una ujasiri fulani. Eh.
Kama mimi naitwa Katrina, nimeshabatizwa na hicho ndio cheti changu.
Eh. Yeah.
Aliniambia sasa kama unaitwa Katrina, jambo lolote likitokea wahusike huko kanisani, usinisumbue mimi.
Yeah. Okay.
Mimi sina mtoto anaitwa Katrina.
Yeah.
Na mimi sikuogopa, na furaha, nacheka tu na amani.
Mm.
Nikamwambia mwanangu nipe cheti hicho nikiweke. Nikaenda nikakifanyia lamination vizuri, nikakitunza.
Yeah.
Basi kweli kesho yake ilikuwa ni Jumamosi pia, nimetoka zoezi, nimepumzika, nishajiunga na bendi sasa.
Mm.
Akaja pasta wa Ngara.
Mm.
Yule pasta alipofika nikaambiwa pasta wa Ngara amefika.
Yeah.
Nikakataa. Basi siku hiyo nilikuwa naongoza ibada, ndio maisha yangu yalianza kubadilikia hapo.
Mm.
Yalianza kubadilikia hapo, nakumbuka nikaanza kuipata amani kwa sehemu na huku nikiendelea kumtumikia Mungu.
Okay.
Alipofika nikakimbia, nilikuwa naongoza ibada, ibada ilikuwa saa 3:30.
Yeah.
Nikaambiwa yupo, na kweli baadaye nikamuona pale, nikafarijika, nikafurahi. Basi nimemaliza kuongoza ibada, nimemkaribisha mtumishi ambaye ni askofu mkuu, naye akamkaribisha mtumishi ambaye ni askofu wa huko Ngara. Basi askofu yeye wa huko Ngara alizungumza tu vile mchungaji akasema, mimi nataka nimchukue Katrina niende naye Ngara, pia akashuhudia huko kanisa la Ngara. Kwa hiyo nilianza kuamini kwa imani nzito ndani ya moyo wangu, yani acha ile nyepesi nyepesi, kwamba kumbe unaweza ukaomba leo Mungu akakujibu kesho.
Okay.
Yaani nilianza kuamini hakuna kinachomshinda Mungu. Alivyoniambia tu kwamba nipo ndani ya wiki, je, uko tayari tuondoke? Kweli mtumishi, sikujali mtoto, sikujali mwanangu ataishi maisha gani, sikujali, nilijua mwanangu atateseka tu sababu mama yake siko karibu, sijui atatunzwa vipi japokuwa ni nyumbani, lakini ndio hivyo tayari mtoto wa kafiri, maana yake haisabiki upande wa Waislamu.
Okay. Mm.
Yaani nilienda ndani nikalia sana, nikalia, nikalia mno. Nilivyolia wakati nimetoka kuongoza ibada, nikawa nimelia sana.
Yeah.
Baadaye nikajifuta machozi, nikamwambia Mungu, kama nimekuomba leo, nimekuomba jana, umenijibu leo, haina haja ya kukaa, hii ni njia.
Mm. Yeah.
Njia hii najua nitapata amani. Wakati naitengeneza amani, itanitengenezea maisha ya mtoto wangu.
Okay.
Basi nilifumba macho, nikatafuta begi ukelewe tu hii, nikapanga baadhi ya nguo zangu, nikapanga baadhi ya vitabu vyangu, kwa sababu hapo ndo nilijua kwamba Yesu alikuwa na makusudi na mimi.
Okay.
Nikawa yani baada tu ya kuokoka nilianza kupata zawadi nyingi sana za Biblia, tofauti na kule nilipokuwa.
Mm. Okay.
Naanza kupata zawadi nyingi sana za vitabu vya mambo yanayomhusu Kristo Yesu.
Yeah.
Kwa hiyo nikafumba macho mtumishi, nikaondoka. Saa 11 nilimwacha mwanangu amelala chumbani. Nikakaangalia bado ni kadogo. Kwa kweli niliondoka machozi yakinitiririka, nikasema Mungu, huyu mtoto umenipa, leo namuacha na kwenda kuifanya kazi ya Mungu, sijui nitarudi lini. Na wakati niko njiani nilimwachia tu shilingi 1000 katoto wako.
Mm.
Nilikuwa nimeshanunua keki usiku nikakaekea pale.
Mm.
Niliondoka mwanangu akiwa mdogo sana, akiwa mdogo yani bado kama kanatambaa hivi, yani kanatembea lakini kwa shida shida, miaka kama mitatu hajakaza vizuri.
Yeah. Okay. Okay.
Nikawa nimeondoka nikaenda Ngara.
Mm.
Kufika Ngara nashukuru wakanipokea vyema. Walivyonipokea vyema nikaifanya kazi ya Mungu, nikaipata amani.
Mm.
Nikawa ambacho nikipata baraka za watumishi wa Mungu basi namkumbuka mama. Yaani nimekuja kurudi hata binti yangu hanijui.
Ulikaa muda mrefu.
Nilikaa muda mrefu na pia na wenyewe walitamani niishi kule, lakini watu wa kule.
Watu wa kule. Yeah.
Kwa hiyo kuna wakati nilikuwa naishi hayo maisha.
Mm. Yeah.
Naishi hayo maisha, hatimaye mpaka nimekuja kukaa, nimetulia sasa sehemu moja huku nikiwa na maisha hayo.
Mm. Yeah.
Wakati nimeondoka nikasikia habari nyingine mbaya kwamba mzazi amemkataa mama pia.
Baba.
Sasa sikutaka kujua mengi, nikaja tu kujua ni majini yamerudisha kisasi.
Mm. Mm.
Upande wa mama. Unajua yale muda mwingine nilikaa siku moja nikawaza, sijui nirudi kwenye Uislamu, wenda baba akanielewa.
Mm.
Roho nyingine nasema hapana, usirudi kwenye Uislamu.
Mm. Mm.
Mama anakupigia simu, baba yenu kaniacha, ana mwaka sasa hatoi matumizi nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi upambane, utumike kwa Mungu, uitengeneze akili, ndio hivyo utunge nyimbo. Mtu hata akikupa 5,000 unasema asante Yesu, unaituma nyumbani. Yaani unaishi yale maisha ya kwamba Mungu atakachofanya mimi ninabarikiwa tu.
Yeah.
Kwa hiyo ninashukuru tulienda tukapita huo mwaka, tukapita na mwaka mwingine mpaka wakaja wakashtakiana wao kama wao. Basi mimi sikutaka kuyajali sana hayo, nikasema hawa ni wazazi. Lakini baadaye sasa nikaja kuona ni roho ambayo ilikuwa inataka wazazi wasikae pamoja.
Yeah.
Na kweli ilifikia hatua wa kukaa pamoja kwa sababu ya ile hali, maana walinikosa mimi, wakakosa wazazi, wakakosa kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo nilivyoendelea kudumu ndani ya wokovu, ndani ya wokovu, zile picha zao, kwanza iliwahi kuja picha ya mume wangu, yaani nahubiri mbele, inakuja picha ya mume wangu yule ambaye nilimtoa sasa.
Mm. Mm. Okay.
Inakuja hiyo picha, inakuja hiyo picha. Yaani nitaka niache mic nikimbie, lakini nikaanza kukemea kimoyomoyo.
Mm. Mm.
Baadaye ikawa imeondokesha ile picha, nikabakia mimi kama mimi.
Okay.
Nikaja Mwanza, nikaendelea kutumika kanisani
Mm. Mm. Kanisa lipi?
Mlima wa Ahadi, nikatumika pale ambalo liko Mkolani kwa Pastor Godfrey Moses Godfrey Manguzu.
Okay. Ambalo liko wapi? Mm.
Nikaendelea kutumika, nikaendelea kutumika. Baadaye tena wakaibua tena vitu vingine.
Mm.
Akawa sasa mzazi anafikiri labda nimejaribu, kumbe mimi nimefanya. Akaniambia tena niondoke.
Yeah.
Kwa hiyo nikaenda na kujihifadhi kanisani. Kwa hiyo nikakaa sana pale kanisani, lakini namshukuru Mungu tu, yeye ni mwaminifu, alitengeneza njia njema tu kwa watu.
Akaambia uondoke nyumbani. Yeah.
Nikaanza kumwimbia Mungu hivyo, yani mpaka ikafikia hatua sasa nina hatua kiasi fulani, naanza kuona amani kubwa.
Mm. Mm. Yeah.
Mungu amenipa maisha tu ambayo yananitosha mimi kama mimi, huku nikiwaza kuifanya kazi ya Mungu zaidi.
Yeah.
Mm.
na wengine wote wakamjue Kristo kupitia uvumilivu. Maana pasipo uvumilivu leo wengine wasingeniona, kwa sababu hapo unapoyapitia hayo, kama kwa mabinti sana sana kwa mabinti unapoyapitia hayo, mimi nimetafutwa na watu wengi sana.
Mm. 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 Yeah.
Yani hii nazungumza kuwasaidia. Baada ya kuwa napitia changamoto, walikuwa wanakuja wanaume wengi wenye fedha, wenye magari, wenye pikipiki, wenye maisha mazuri, wakihitaji tuishi pamoja. Lakini unaweza ukajua labda ndio muujiza tayari, kwamba hapa sasa Mungu ametenda, lakini kumbe ukawa muujiza bado.
Mm. Mm.
Kwa kweli nilikuwa mgumu sana. Yaani nilikuwa ni mtu mwenye msimamo ambao nafikiri itikadi kali waendelee, lakini hawajanifikia.
Mm.
Maana yake nilikuwa nasema hapana, hapa bado kuna shida, bado kuna tatizo.
Wapi?
Pale ambako napitia kwenye changamoto nzito, alafu vinakuja vitu vya yani kukutoa kwenye uwepo wa Mungu.
Yeah. Okay.
Unaona? Kwa hiyo niliendelea na uvumilivu, nikakaa namtumikia Mungu, hatimaye mpaka leo tumekutana na we mtumishi, tumeweza kuzungumza mengi.
Amen.
Na imani kuna watu ambao wamechukua kitu ndani ya uvumilivu wa Ayubu, alipata mema zaidi kuliko ambavyo labda angeweka ulegevu, ambavyo labda watu wangemwambia kwamba wewe inatakiwa ufanye hivi, angesikiliza mashauri ya watu, huenda yangemwangusha.
Mm. Ni kweli. Yeah. Yeah. Mm. Mm. Sawa. Sasa unaweza kurudi kwenye Uislamu.
Hapana, yani ni ngumu kwa sababu
Kwa nini?